Sita wa Iran waliokamatwa wakisafirisha dawa za kulevya yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 8 katika pwani ya Kenya wamefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Anthony Mushigi ameamuru kesi isikizwe kesho Jumanne ili mahakama ipate muda wa kutosha kukagua vyeti vya mkalimani. Vilevile, mahakama imeanza juhudi za kumtafuta mkalimani ili kuhakikisha haki imetendeka. Washukiwa hao walikamatwa na meli yao iliyokuwa imebeba shehena ya madawa hayo aina ya meth katika operesheni ya baharini. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa shehena hiyo ilikuwa na uzito wa zaidi ya kilo 1,000 na kukadiriwa kuwa yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 8.
We'll mention the matter tomorrow so that we can verify your documentation and for the court administrator to be able to source an Iranian Balochi interpreter. If we get one, well and good. If we are able to verify your documentation, then better. So they will be remanded at Port Police pending further orders of this court. Thank you. Tell them that. Please have all the documents that are required to be able to qualify you as a person who can be able to interpret for us.
Yes, my honor.
The essence is to ensure that they are following the proceedings and that we are also understanding what it is that they are saying so that there is no bias.